Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John bwana, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri pia wala hujakosea. Lakini niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli wa mathematics, statistics, football hapa imelala. Kwa hiyo unavyozungumzia vyote hivyo history na mambo kadha wa kadha, basi yatakuwa yamefika nyumbani. Lakini nikukumbusha kabla sijapiga na history kidogo, Godlisten MURO bwana, tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ bwana. Hawa ni mabingwa kuzalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana bati zile za mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote, bei ya kiwandani, geji kuanzia 28 na geji 30 yanapatikana. Lakini nikwambie tu ya kwamba ukinunua mabati kupita kampuni pendwa ya Kitanzania utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini mwana michezo mwenzetu? Fanya hivyo bwana. Warranty sasa ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Karibu wakati unaendelea kuwezeka na Mabati Bora TZ bwana, endelea pia kuenjoy kupitia Data Sports no bla bla. Godlisten MURO, mambo vipi bro?
Naam. Tuko vyema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ndio, Yanga wanakwenda kusaka historia baada ya miaka 25 dhidi ya El Merreikh kutoka pale Sudan.
Naam. Naam. Naam.
Lakini historia hii kidogo kwa wananchi kama vile si nzuri sana bwana. Kwa nini? Nahodha wao kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kile kikosi ambacho kimejumuishwa kwenda kuwavaa El Merreikh, yeye hayupo, si miongoni mwao, na taarifa kutoka Yanga ni sababu za kifamilia.
Naam. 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 Naam.
Hapo awali kabla ya yeye Mwamnyeto alikuwa hapewi nafasi ya kupumzika. Changamoto zilikuwa kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Hawa wamejumuishwa kwenye kikosi. Mwamnyeto ambaye watu walikuwa hata wafikirii, yeye ndo amebaki. Kubwa zaidi bwana, yeye ni mchezaji kiongozi, yeye ndo captain. Bwana tulieni, kwenye michezo mikubwa kama hii kuna umuhimu sana wa mchezaji kiongozi.
Sahihi.
Hii imekaaje? Maana nikiangalia pale Yanga tukimtoa pia kapteni msaidizi ambaye ni Dickson Job, mara nyingi kama Mwamnyeto yupo ndo anavaa lile tambala kuiongoza timu.
Naam.
Kuna nyakati pia walimu huwa wanachagua wachezaji wenye ushawishi hasa kwenye kikosi, ndio anampa jukumu la kuongoza wachezaji wenzie.
Sahihi.
Kwenye mechi ngumu kama hii mchezaji kiongozi anakosekana, imekaaje mzee wangu? Tuanzie hapo.
Ya, swali lingine zuri Cisco, tumegusa engo za muhimu sana baada ya kipande kile cha saikolojia yao imeegemea wapi, lakini pia ni tawi lingine bora la topiki yetu kwa maana ya nahodha ambaye ndio amekuwa wa kudumu kwenye kikosi
Yeah. Yes. Yeah.
kukosekana kwenye mchezo ambao ni muhimu kweli kweli wa ugenini, na hatujajua pia mchezo wa nyumbani pia kama atakuwa ameyamaliza mambo, lakini the best na sisi ni kama wasikilizaji wengine, ni kama wapenzi na mashabiki wengine, taarifa bora na iliyokuwa rasmi lazima itoke kwenye idara yao ya habari na mawasiliano ambayo ndugu yetu rafiki yetu Ally Kamwe ndo amekuwa akituletea kwa upana na kwa details zilizojitosheleza.
Ndio. Ya atakuwepo ama vipi? Ndio. Yes. Okay.
Na nafikiri hata mimi jana nimeona taarifa hiyo kwamba ni rasmi, yeye atakuwa ni nje ya waliopo miongoni mwa kikosi kinachokwenda. Na bahati nzuri siku hizi mitandao na teknolojia imekuwa, hauhitaji kujua kundi gani la wachezaji limeondoka kwa kupiga simu kwa kiongozi.
Ndio.
Unasubiria kwenye mtandao, kama ni Instagram, sijui ni Facebook, kama sijui ni kwenye application zao ambazo zinafanya vizuri sana, unauona mkeka umetoka, umeona majirani zao Simba wanaoelekea Zambia umetoka.
Kushushwa mkeka pale. Ndio. Yes.
Kwa ni kweli na nimejiridhisha kwamba hatakwenda. Nafikiri ukimtaja Mwamnyeto unaongelea character, unaongelea tabia. Unajua kuwa kiongozi kwenye jamii fulani ya kikazi, kwenye kitengo, kwenye taasisi, kwenye ofisi, unajua uongozi sio kitu mtu anachokisomea.
Ndio. Ndio.
Japokuwa kuna kozi zile sijui business administration, sijui habari ya uongozi, sijui na utawala katika makampuni, lakini mwisho wa siku ile ni talanta, ni kipaji kama vilivyokuwa vipaji vingine.
Ndio. Okay.
Ni kitu ambacho ni inborn character, yani mtu anazaliwa nayo, ni skin born, kitu kiko kwenye ngozi yako. Yani wewe kiongozi, hata kama utakuwa hujawahi kufika hata darasa la saba, kuna vitu ukivifanya tu unahisi kundi lote liko nyuma yako.
Ndio.
Okay, tangulia bwana, tutakufuata. Na sio lazima mtu ashauti sana, awe ni mtu wa kuongea kwa mabavu, anaweza akawa ni mtu mwenye sauti ya chini, Maneno yake ni matatu tu, lakini kuna watu wana maneno 100 wakawa wanakubali kufuata haya maneno matatu.
So dakta, ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ndio karakta ya kiongozi. Sasa ukiona mtu amekuwa kiongozi katika timu ya Coastal Union ile dume ile chini ya Mgunda, iliyokuwa na kina Ibrahim Ame, iliyokuwa na golikipa kama unamkumbuka Dondora Abdallah, iliyokuwa ina striker Ayubu Lianga, wakina Mtenje Albano, kina Salum Ali Kipemba na kadhalika.
Yes. Ndio.
Alikuwa ndo nahodha.
Yes.
Kijana yule yule katoka kaja Young Africans, hakuchukua raundi, hakuchukua muda mrefu, akavaa kitambaa. Kwa character inatembea katika mkondo wake kama maji yanavyofuata mkondo kwenye mto.
Ndio.
Kwa that's how Mwamnyeto unavyoweza kumdescribe.
Ndio.
Na of course ni miongoni mwa manahodha ambao wamekuwa na mafanikio ya haraka sana kwa Young Africans. Kwa sababu chini yake amechukua vikombe viwili vya ligi kuu.
Yes.
Ameshashinda ubingwa wa ligi kuu mara mbili, FA mara mbili, sijui ngao mara mbili.
Ndio. Ngao ya jamii mara mbili, yes.
Tutakuwa tayari amecheza medali, ana medali ya CAF ya silver kwa maana ya fedha msimu uliopita.
Medali pia za kafu usizisahau hapo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa muda mfupi wamekuwa bora, wamekuwa ni manahodha wa mfano. Na kwa Young Africans kwa misimu kadhaa iliyopita, wachezaji wanaocheza katika eneo la ulinzi ndio wengi wamekuwa manahodha.
Yes.
Utamkumbuka Shadrack Nsajigwa, kitambaa kilikuja kikaenda kwa Nadili Harubu Cannavaro.
Fuso Nadil Harub Ali Cannavaro, baba mwenye nyumba, mkikaenda pia kwa Cotton Juice.
Unakumbuka? Ehe, Kevin Yondani.
Hatari.
Kuna muda kilikuwa mpaka kwa Haruna Niyonzima. Yanga iliyokuwa very sure, Yanga iliyokuwa bora, amini Yanga ya Mwinyi Zahera, kitambaa alikuwa nacho Ibrahim Ajibu, lakini kitambaa sasa kimerudi kwa zile namba ambazo huwa tunaamini wachezaji wa eneo la nyuma, safu ya ulinzi huwa wana kariba nzuri ya kuiona timu nzima kwa ujumla.
Kuna muda kiliendaga hadi kwa Oscar Joshua.
Kwa hiyo kuiongoza timu na kuiorganize wakati mwingine ndani ya uwanja inakuwa beta, lakini timu inaanza kuongozwa nje ya uwanja, viwanja vya mazoezi, vyumba vya kubadilishia nguo, zile dressing rooms, kwenye hostel, kwenye hoteli, sijui kwenye kambi timu inaposafiri, safarini na kadhalika.
Ndio.
Sasa hiyo ni kaliba ambayo unamhitaji mtu. Na kwa faida ya mtazamaji wa Data Sports, manahodha wa football wako aina mbili.
Yes.
Manahodha wa football timu yote ya mpira wa miguu, manahodha duniani wamegawanyika katika sehemu mbili.
Ndio.
Kwanza kuna wale ambao wanaitwa vocal leaders ama vocal captains. Hawa ni manahodha ambao wana uwezo wa kuiongoza timu kupitia vocal, uwezo wao wa kuzungumza. Utakuta nahodha ana uwezo wa kuongea na timu as if yeye ni jenerali wa jeshi. Yaani amri yake moja sio kwamba ni mjeuri, ila neno lake moja lina uwezo wa kupenetrate kwenye blood streams za wachezaji wengine, mishipa ya damu ikasisimka. Man, amesema nahodha, let us follow, acha tumfuate. Lakini kuna manahodha wengine ambao wanaitwa demonstrative leaders ama demonstrative captains. Hawa ni wale manahodha ambao anachokifanya uwanjani, ile shughuli yake uwanjani inakudrive wewe umfuate.
Okay.
Na ndio maana manahodha kama kina Steven Gerrard, si ndio?
Ndio. Yes.
Unamkumbuka Steven Gerrard vizuri, unamkumbuka Javier Zanetti, yule ambaye huwa anakuita wewe El Tractori, nahodha na mchezaji pendwa kipenzi cha Internazionale Milano, kwa maana Il Nerazzurri ndani ya dimba lao la Giuseppe Meazza.
Yeah. Trekta huyo ndio. Kwa jina huyo.
Ni miongoni mwa manahodha duniani waliowahi kuinfluence, kushawishi kundi la wachezaji wenzao kufanya katika ubora uwanjani na kuwafuata kwa sababu ya kazi wanaoifanya uwanjani.
Okay.
Au akina Carles Puyol, yani ninachokifanya mimi utanifuata, so mimi ni leader.
Ndio.
Kwa wana lead by demonstration, wanaongoza kwa mifano.
Okay.
Lakini vocal leaders ndo hapo utakuta kina John Terry, si ndio?
Ndio.
Utakutana na mtu mmoja, Jose Mourinho aliwahi kuulizwa nini kati ya kiongozi na kapteni, akasema mimi nimewahi kuwa na makapteni wengi, ila nimewahi kuwa na kiongozi mmoja tu anaitwa Jorge Costa, huyo alikuwa naye FC Porto ya Ureno. Anasema yule alikuwa ana uwezo wa yeye Mourinho ikifika half time timu iko nyuma kwa mabao au inaongozwa timu imefungwa, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo si dakika 15 za mwamuzi za kupumzika, yeye anasema yule nahodha alikuwa anaweza nikamwachia hata dakika 13 aongee yeye, alafu mimi nikasisitiza tu, jamani, mmemsikia Jorge Costa?
Ndio.
Wakasema ndio, twendeni turudi uwanjani. Kwa maana hao ni manahodha ambao wanazungumza kwa mdomo, anaweza akakaa akasimama yeye ndo kama coach na timu ikatembea. Sasa nafikiri kwa Mwamnyeto kimtazama, Binafsi sijakaa naye kwa ukaribu sana, lakini sidhani kama ni wale manahodha ambao ni vocal, wanazungumza kupita kiasi, labda wakati wa maelekezo, organization, arrangement ya team, tutafanyaje leo, saikolojia yetu iwe vipi, lakini ni mtu ambaye demonstrative zaidi, anafanya kwa mfano, anavyojitoa uwanjani, anavyokaa katika discipline.
Yes.
Discipline hapa tunaongelea anatunza vipi nafasi yake uwanjani, anaibeba timu katika momenti zipi.
Yes.
Rejea mchezo wa Rivers United hatua ya robo finali msimu uliopita shirikisho, alitoa pasi mbili za mabao zote kwa Fiston Mayele kule Godswill Akpabio Stadium Nigeria, na mambo mengi ambayo amekufanya, anafunga mabao na kadhalika.
Yeah. Zote kwa Mayele. Ndio.
The same apply kwa national team. Umeona ameenda kuiongoza Stars kwenda kwenye safari ya matumaini nyingine Ivory Coast AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtaja Mwamnyeto, binafsi naweza nikasema kwenye 100% huenda Mwamnyeto by demonstration ana 75% kwa kuongoza kwa mfano wa anachokifanya, alafu 25% huenda ndo vocal kwa maana ya namna anavyozungumza. Lakini ukiona timu yenye kina Aucho ambao ndo nahodha wa timu ya taifa ya Uganda the Cranes, Djigui Diarra ambao kwa namna tu alivyo, hata kama timu ya taifa ya Mali sio kapteni, sijui Yanga hapewi kapteni mara kwa mara, lakini yeye tu kwa ile experience yake kama goalkeeper, namna ambavyo huwa anakuwa ni mtaalamu kuiarrange team, anaingia kwenye leader, si ndio? Na ndio maana timu zote duniani nahodha ile anayevaa kitambaa anaweza kuwa mmoja, lakini timu ndani ya timu ukakuta kuna maleaders wengine. Kwa mfano Young Africans, hata Mwamnyeto akivaa kitambaa bado Aucho utamuona ndo kiranja, utamuona Diarra ana play part yake kama kiranja, ulikuwa unamuona Mayele anaweza akasimama kama kiranja.
Okay.
Ni watu ambao wanamsaidia pia nahodha kama maleaders wengine ndani ya kikosi.
Yeah, team, yes.
Kwa hiyo kumkosa yeye ni jambo moja, it is one thing, lakini ni jambo la pili kuwa mwalimu Miguel Angel Gamondi kaandaa mkakati gani wa kumpata leader, kama of course umemtaja pia Dickson Job, lakini wakati mwingine kuna surprise ya makocha.
Yes. Ndio.
Sawa, nina assistant captain, kapteni wangu msaidizi huyu, labda wako wawili, ila mechi hii mimi nisingependa kwenda na assistant captains waiongoze timu. Nataka mchezaji mmoja wapo ambao mimi namuona ana character, ana caliber ya kuibeba timu na saikolojia yake katika mchezo husika, asimame kuvaa kitambaa. Hapo ndipo ambapo tunasubiri majibu kutoka kwa Gamondi, kwa sababu yeye ndiyo kocha, anaishi na wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi 24/7 yuko nao, anasoma character zao. Na ukumbuke pia makocha wengi duniani, kila kocha ana tabia anazozitaka kwa players. Ndio maana kuna makocha huwezi kukuta amempa unahodha superstar ndani ya timu.
Ndio.
Yaani mchezaji ambaye anaonekana ndo kinara ndani ya timu, anakuambia never, huwezi ukavaa usinga. Ile armband huwezi ukavaa. Ndio maana makocha wengi wa kizamani ukapteni walikuwa anapewa mchezaji ambaye ni kweli leader.
Ndio.
Unaona Brazil kuna wakati alikuwa anavaa Marcos Evangelista de Moraes kwa maana ya Cafu.
Ndio.
Unaona Germany unakuta anavaa Oliver Kahn. Sijui unakuja Spain ile bora ya kina Iniesta kina Xavi. So unajua nahodha alikuwa goalkeeper Iker Casillas. Chelsea bora ya kina Didier ina Essien ndani, ina Lampard ndani, ina kina Joe Cole, kina Kalou, lakini usinga alikuwa anavaa John Terry. Kwa hiyo unahodha ni zaidi ya ule ustaa wako ndani ya kiwanja.
Okay. Ndio.
Ila kuna makocha wengine anasema nitampa superstar na amini labda ana ushawishi 1 2 3.
Ndio.
Lakini kwa Miguel Gamondi nafikiria ukiwatoa kina Aucho, ukimtoa Djigui Diarra, Dickson Job kwa maana ule utulivu wao, Max Nzengeli kuna muda unaweza ukamuwaza, lakini kuna wachezaji una enjoy hata wewe ukiwa shabiki kumuona awe huru kutimiza majukumu na sio kuongoza wenzake, kwa sababu umheshimu sana nahodha wa timu, kwa sababu haishii kufanya kazi yake tu ya uwanjani kutimiza majukumu yake.
Okay. Ndio.
Yeye anatakiwa acheze kwenye position yake pale, lakini aangalie, je, Morocco anafanya majukumu sahihi?
Okay.
Je, Lomalisa waziri wa maji anafanya shughuli yake sahihi? Yao Kouassi ndio anamwaga maji, anaufuta uwanja. Je, tukiwa nyuma ya mpira anafika hapa?
Ndio.
Na bado at the same time na wewe ufanye eneo lako. Kwa hiyo unahodha sio kitu cha kawaida kiasi hicho. Kwa hiyo kwa swali lako, kumkosa yeye inategemea pia timu siku zote imejipanga katika nyakati zipi, kwa sababu nitakupa mifano.
Okay.
Kuna mechi ambazo Mwamnyeto hakuwa na mambo ya kifamilia, hakuwa na majeraha, lakini alianzia nje, si tumeziona, lakini ndani timu pia iliendelea kucheza.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo namna ambavyo timu inatengeneza mkakati Wa kuheshimu maamuzi ya kocha juu ya kiongozi wao uwanjani ni nani, hiyo ndiyo huwa ina determine kila kitu.
Ndio.
Na kwa kuthibitisha hilo, 2011 fainali ya Champions League, Manchester United dhidi ya Barcelona, uwanja wa Wembley.
Ndio.
Kama unakumbuka, Eric Abidal alikwenda kufanyiwa operation ya ini Marekani, ilikuwa lamsumbua, sio alipata kansa ya ini na vitu kama hivyo. Unajua mchezo wa fainali, kwa sababu ya kumjali na kuijali siku yake kuifanya special, unajua Pep Guardiola ilibidi ampe unahodha Abidali, wakati kwenye timu yake alikuwa na manahodha wawili ambao ndo wa muhimu kwenye timu.
Okay.
Alikuwepo Carlos Puyol, defender wa kati amestaafu, alikuwepo na kocha wa sasa wa Barcelona Xavi Hernandez, lakini alichagua leo kwa uzito wa hii mechi na Abidali amepambana mapambano yake ya ini, amepona, tutakupa wewe kwa maana ya kuheshimu mchezo husika.
Ndio. Okay.
Young Africans wameshai kuteua siku ikaitwa Maxi Day kuheshimu mchango wa Maxi. Kwa hiyo akasema usishangae kuona Aziz Ki akavaa kitambaa kwa maana tunaheshimu labda mchango wako.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho cha muhimu ndani ya uwanja, lakini the best, kila mchezaji ndani ya uwanja ni nahodha, lakini anapopatikana nahodha mmoja anayeheshimika ni kutokana na hizo karakta mbili ambazo nilitaja mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana ya mchezo husika, sidhani kama Young Africans wataathirika sana na kukosekana naye. Labda ingekuwa ni swala la ile position yake na namna ambavyo walishatengeneza partnership nzuri, yeye na Bacca, yeye na Jobu, ama wakicheza beki watatu wakati mwingine wanachezaga kwa pamoja, yeye Jobu pamoja na Bacca.
Yes. Na Bacca ndio.
Hayo yanaweza kuwa labda ni mambo ya kimbinu yanayomuumiza akili zaidi mwalimu, lakini as a captain, kama leader, una Aucho, una Jobu, una Diarra na kadhalika, na wengine ambao tumesema inaweza ikawa surprise, ukakuta hata Jesus Ducapel Moloko amekula zake usinga pale, anautengeneza tengeneza, unashuka kidogo, unapanda na maisha yanakwenda.
Djigui Diarra, yes. Ndio. Ndio. Okay.
Naam, asante sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten MURO. Ndio. Bwana, ni Godlisten MURO huyo, na tumemaliza hivyo, na nikwambie tu mpaka wakati mwingine tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu gani. Yanga kuvunja rekodi ambayo imeandika wenyewe miaka 25 iliyopita ni swala la muda. Nyuma ya kamera ni Brian James. Endelea kuwezeka nyumba yako kupitia mabati mazuri kutoka kampuni bora ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco unajakosea, ndio nahodha wako ambaye nilikuongoza wakati wote. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no blah blah.